NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Coach Cara Lewis kutoka Tanzania Chess Foundation. Kwanza naomba niwashukuru Just Fit Foundation kwenye kujumuisha mchezo wa chess katika michezo itakayochezwa katika mashindano ya Inter-School Games. Mchezo wa chess ndo haujashika sana Tanzania, kinaona mpaka Just Fit wametuita na sisi chess tuwepo, naona kasi tumeipata vizuri. Kwenye mashindano ya chess kutakuwepo na categories ya under 8, under 10, under 12 na under 16. Wacheza chess wanajua categories jinsi tunavyofanyaga na jinsi watakavyojisajili pia watapata nini. Itakuwa pia na boys and girls. Kwenye chess tunakuaga na king na queen kama mnavyoona hizi kete. Hii ni king na hii ni queen. Kama unavyoona pia ubao wa chess wapo. Watu wengi hawajui sana, wanaona kama ni draft, lakini kuna tofauti kubwa. So nawakaribisha wote mje muone, tutumie fursa hii ya mashindano na pia iwe hamasa ya kuintroduce kwa mchezo wa strategy wa chess. Karibu sana.
Ya, kwa majina naitwa Hassan Chande, ni mratibu wa tennis kwenye mashindano ya Just Fit Inter-School Game. Na kubwa zaidi mimi ninachoomba wazazi na shule na academy pia na waendelee kujisajili, maanake nafasi bado zipo tenisi. Kwa hiyo naomba tu wajitokeze, waendelee kujisajili, tusubiri siku ifike, basi mashindano yafanyike. Nadhani ni hayo.
Naitwa Radhia Gereza, ni kocha wa mchezo wa kuogelea kutoka Dar Swim Club Company. Mimi naweza nikasema kwamba tunaishukuru sana kampuni kubwa ya Just Fit kuweza kutuamini na kutupa dhamana kubwa ya kusimamia mashindano ya swimming siku hiyo ya mashindano. Kwa upande wetu sisi tunashukuru sana shule zote ambazo mpaka sasa hivi zimeshajisajili na kuwa tayari kwenye mashindano hayo. Kikubwa zaidi naweza nikasema sisi Dar Swim Club team tupo tayari na tunaendelea kuhamasisha shule zingine ambazo bado hazija confirm ama hawajatuma event list. Tunaomba watume kwa wakati ili hiyo siku tuweze kufanya mashindano salama. Ni hayo tu, nashukuru sana.
Asante ndugu wanahabari na wote ambao tumejumuika hapa. Kwa majina naitwa Franklin Tisa, ni mmoja katika kitengo cha masoko cha Just Fit Sports Gear. Kwa niaba ya kampuni tunawashukuru sana wadhamini ambao mpaka sasa wameshajitokeza kuwa sehemu ya mashindano haya ya Just Fit Interschools Game 2023, hasa msimu huu wa kwanza. Bado tunaalika wadhamini wengine waweze kujitokeza na kuwa sehemu ya mpango huu madhubuti wa kuibua vipaji na kuviendeleza kupitia kampuni ya Just Fit Sports Gear, lakini pia na washirika wetu wakuu ambao ni Just Fit Foundation. So mpaka sasa tunawashukuru kwanza Just Fit Foundation ambao ndio wanaratibu kabisa mashindano haya, lakini pia kwa kipekee tuwashukuru Azam, kampuni ya Azam kwa namna ambavyo wametushika mkono hata leo wanashirikiana pamoja na sisi kuweza kufanya matangazo haya na wanahabari wengine ambao tumewaalika. Tunawashukuru Great Lakes Freight and Transport, hawa ni wataalamu kabisa wa masuala ya usafiri na utoaji wa mizigo, lakini pia Dar Swimming Club, kama unavyofahamu mashindano haya tumealika baadhi ya wanamichezo wanaoweza kuogelea watoto, lakini pia tunashukuru kwa support kutoka Dar Swimming Club. Tunashukuru Dream Chasers ambao pia ni sehemu ya udhamini wetu. Tunawashukuru Black Paida ambao pia nao wameingia kama sehemu ya wadhamini wetu.
Kwa kipekee zaidi ni shukuru tu makampuni ya Just Fit Sports Gear pamoja na Street Soul, lakini pia tunashukuru tumepata udhamini mwingine ambao ni partners wetu ambao watakuwa ni Aga Khan Hospital, ambao kama mnavyofahamu michezo hii itahusisha upataji wa matibabu hapa na pale uwanjani na hata baada ya pale uwanjani. Kwa hiyo tunawashukuru Aga Khan Hospital ambao pia wapo pamoja na sisi siku hii ya leo. Kwa hiyo niwakaribishe Aga Khan kwa neno fupi, lakini pia wito wetu kama Just Fit Foundation ni kualika wengine wadhamini ambao wana nafasi kushiriki katika mashindano haya kuwa sehemu ya wadhamini katika categories mbalimbali, utoaji wa zawadi, usafiri wa hizi shule, eneo lolote ambalo mdhamini anaweza kaona litamfaa, basi tunawakaribisheni. Ofisi zetu ziko pale Sayansi Kijitonyama, kwenye upande wa kituo cha mafuta cha Oilcom. Karibuni sana kuwa pamoja nasi katika sehemu hii ya kukuza vipaji vya michezo Tanzania.
Habari za asubuhi. Ndugu wanahabari na waandaaji wa tamasha hili kubwa kabisa la Inter-School Competitions Just Fit, nashukuru kwa kipekee kabisa kwa kupata nafasi na fursa hii ya kushirikiana pamoja na nyinyi katika
Nixon Kisalu, mratibu mkuu wa michezo hii, na ningependa kutoa taarifa kuwa tumepokea applications nyingi sana kutoka private schools na international schools, na kwa shule za serikali tulifanikiwa kupitia viongozi, tulifanikiwa kupata shule 4 ambazo zimedhaminiwa through Just Fit Foundation, na wao watashiriki kwa kupitia taasisi yetu hiyo ya Just Fit Foundation. Hadi sasa hivi tumedhibiti shule 12 za private na international. Kama nilivyosema, public zipo 4 na academy 8, na kama mwenzangu alivyowajulisha kuwa usajili bado unaendelea kwa michezo ya basketball, tennis, na chess. Yes, na hii zinaendelea hadi tarehe 25. Kwa hiyo tunaomba sana kama kuna yoyote mwenye ujuzi, unaye mtoto nyumbani ambaye ana ujuzi aweze kufanya kujisajili. Upande wa maandalizi, maandalizi yanaendelea pale Gymkhana. Tunatumai wiki moja au mbili kabla ya tukio letu tutaweza kufanya screening ya wale wachezaji wote waliofanya application. Kwa kuna issue ya umri ambao tumezingatia sana, na kupitia makocha ambao wataongea zaidi kuhusu hiyo issue, tumeweka mkakati mkubwa sana kuhakikisha kuwa wachezaji wanakidhi vigezo vya umri tuliotaja hapo awali. Na kwa hayo machache, na ningependa kuwakaribisha makocha au makocha, eh? Yeah, maybe tuanze na football ama basketball. Yeah. Karibu.
Ndugu wanahabari, kwa jina naitwa Begum Sykes. Mimi ni mkurugenzi wa miradi katika taasisi ya Just Fit Foundation, taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya kijamii na hususan kusaidia makundi mbalimbali katika kupitia michezo. Tumeitana leo hapa kuwafahamisha au ni kuwaeleza kuwa Just Fit Foundation ikishirikiana na Just Fit Sport Agency tumeamua kuandaa tamasha la michezo ambalo litashirikisha mashule tofauti nchini hapa Tanzania. Kama alivyotuelezea Bajaber, litafanyika tarehe 9 na tarehe 10 Disemba katika viwanja vya Gymkhana. Just Fit Foundation madhumuni yake hususan ni kurudisha katika jamii, na kutokea hii Just Fit Inter-School Games tumedhamiria kwamba na kuhakikisha kwamba 10% ya mapato ambayo utakayopata kutokea hii Just Fit Inter-School Games itaenda kuboresha michezo hasa katika ukarabati wa miundombinu ya michezo. Kwa mfano, hivi sasa tushaanza ukarabati wa uwanja wa mpira wa mikapu pale Ocean Road, Obama Drive.
ambapo mchezo wa mpira wa kikapu utafanyika hapo. Na pia tutaendelea kukarabati kadri ya uwezo wetu ili tunataka vijana wapate nafasi waendelee kuonyesha uwezo wao. Pia tunatarajia kusaidia uboreshaji wa miundombinu na ugawaji wa vifaa vya michezo mbalimbali, kwa mfano jezi, mipira, vifaa vya kuogelea na kadhalika katika vituo vya kukuza michezo, katika shule za serikali, na hivi vyote vitafanyika through Just Fit Sport Agency. Ndugu wanahabari, wito wetu kwa wadau wa michezo ni kuendelea kutuunga mkono katika jambo hili na tupate wadhamini wa kuwezesha ili shindano lifanikishe malengo ambayo tumeyatarajia. Kama tunavyoona, serikali ya sasa kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiweka nguvu sana katika ajenda ya kuendeleza michezo. Naona kwa hayo, I want to end as we as Just Fit Foundation, the sports agency and our partner sponsors, we are very excited, we are very thrilled to be part of this groundbreaking event. We're calling out for all kids, wazazi, aunties, uncles, njoeni mwa support watoto. Njoeni mwasherehekee nao as we unleash our future champions, our tomorrow athletes. Kwa hayo machache nataka niwashukuruni sana kwa kunipa fursa ya kuongea. Sasa nita pass the mic kwa mwenzangu.
Angalia afya ya wanamichezo wetu ambao wanakwenda kuonesha vipaji na uwezo wao katika kupitia tamasha hili kubwa na bora kabisa naamini katika nchi yetu. Na sababu kubwa sisi kama watoaji huduma za afya nchini Tanzania tumekuwa tukiona eneo kubwa la afya kwa wachezaji wetu au wanamichezo kwa ujumla limekuwa kimsingi halipewi kipaumbele sana, lakini ni swala ambalo ni la msingi. Tumekuwa tukiona wanamichezo wengi hasa katika club zetu kubwa hizi za mpira, matatizo mbalimbali ya kiafya yakitokea uwanjani na hata kupelekea kupoteza maisha. Tunaona kwamba kupitia fursa hii ya vijana wadogo kama hawa kupata nafasi ya kuelimisha kuhusiana na afya, lakini pia kuwapa zile huduma za kwanza, urgent care, itakwenda kubadilisha taswira ya michezo nchini, lakini pia kuangalia afya ya wachezaji wetu na hawa ambao wanataka kuonyesha vipaji na uwezo katika michezo mbalimbali ambao waandaaji wametangulia kusema hapo. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya utoaji huduma za afya Aga Khan Tanzania tunatambua hili na tumesema kwamba tusikae mbali, tusogee karibu, tushikiane na wadau wetu hawa katika kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 9 na 10 Disemba basi michezo hii inatanguliwa na kipaumbele cha afya kwanza, alafu michezo inafuata baadaye. Kwa hiyo niwakaribishe sana wadau wengine ambao wamehamasishwa kujiunga na kusupport initiative hii, naomba tuungane, kwani usalama wa watoto wao pia umezingatiwa.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.